Leo Januari 22, 2022, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Ujenzi, Mheshimiwa Balozi Mhandisi Aisha Amour amefanya ziara ya kutembelea mradi wa ujenzi wa nyumba za Magomeni Kota jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika ziara hiyo, Balozi Aisha Amour amesema.
Leo ilikuwa ni ziara ya ufuatiliaji na tumejionea wenyewe, tumepita, tumeona almost kazi zote zimekamilika. Kuna maboresho madogo ambayo yanaendelea madogo madogo katika maeneo tofauti, lakini kazi imekamilika na wakati wowote maboresho yakikamilika na ufunguzi rasmi utafanyika na watu wataruhusiwa sasa kuanza kutumia makazi yao.
Vile vile Katibu Mkuu akatoa rai kwa watakaokuwa wakazi wa nyumba hizo.
Kama mnavyoona, ni kawaida serikali inakuwa inawekeza kwenye miradi kama hii ambazo ni kwa kweli ni fedha nyingi zinawekezwa, na lengo ni kuboresha makazi ya wananchi waweze kukaa katika makazi bora. Lakini mara nyingi sana wakazi wanaopata fursa, wanapoingia baada ya mwaka mmoja, unakuta tayari kila kitu kimeshavurugwa, kimeshaharibika. Sisi tutawaomba sana wakati watakapokabidhiwa nyumba hizi wajitahidi kutunza, na bahati nzuri miundombinu yote ya matumizi ya nyumba hizi iko vizuri, imefikiriwa, ambayo inaweza kutimiza malengo ya wakazi watakaokaa hapa. Kwa hiyo sisi tutawaomba sana mtakapokabidhiwa nyumba hizi mzitunze ziweze kudumu kama zilivyo, ili serikali sasa iendelee, kwa sababu ni mpango wa serikali kuendelea kuboresha makazi ya Watanzania. Ni hapa tu, lakini kuna mipango mingine mingi ambayo inaendelea ya aina kama hii.
Awali akizungumza katika ziara hiyo, mtendaji mkuu wa TBA Architect Daudi Kondoro alisema.
Nipende kutoa taarifa fupi kwamba mradi wa Magomeni Kota ambao ni kwa ajili ya wakazi 644 umekamilika. Kama mtakumbuka, kwa mara ya mwisho katika ziara ya kiongozi aliyepita tulisema kulikuwa na lift zilikuwa hazijafungwa. Leo tukiwa na kiongozi tumepita maeneo yote na tumeona lifti zote 10 ambazo zilikuwa hazijafika, lakini sasa hivi zimefungwa. Na tumezungukia maeneo yote ya mradi huu, lakini pia tumempa taarifa ambayo tulikwisha itoa awali kama mwezi mmoja na nusu uliopita kuhusiana na wakazi wa Magomeni Kota. Awali tulitoa taarifa kwamba kulikuwa na mapitio ambayo yalikuwa yakifanyika na mamlaka za juu, lakini pia maelekezo ambayo tuliyapata baada ya mapitio kwa ajili ya wale ambao walikuwa ni wakazi wa Magomeni Kota. Kwa ufupi ni kwamba wakazi wote 644 ambao walikuwa ni wakazi na wanaotambulika watarudi katika eneo hili.
Bwana George Abeli, mwenyekiti wa wakazi wa Magomeni Kota, akaishukuru serikali.
Tunasema tunaishukuru sana serikali kwa sababu hili jambo walilofanya kwa wanakota 644 ni jambo kubwa na lilikuwa linasubiriwa zaidi ya miaka 11. Ikumbuke kwamba wakazi hao walitoka miaka 10 iliyopita wakiwa na sura nyingine kabisa katika mazingira mengine. Leo ndani ya mwaka huu 2022 tunategemea kuingia katika nyumba za kisasa ambazo watu wote sisi tumekuwa mashuhuda na tumeziona. Tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru sana katibu mkuu, tunamshukuru lakini Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wake, kwa sababu huu mradi uko chini yake.
Pia Katibu Mkuu Balozi Mhandisi Aisha Amour alitembelea miradi mingine inayotekelezwa na TBA ikijumuisha mradi wa ujenzi wa nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma eneo la Magomeni Kota na mradi wa ujenzi wa nyumba za viongozi na watumishi wa umma katika eneo la Kanadiani Masaki jijini Dar es Salaam.